Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Madam Nyankali Chimya. Namshukuru Mungu amenipa neema ya kumtumikia. Na leo nina kitu ambacho ninatamani nishirikiane na wewe mtumishi wa Mungu unayenitazama. Na kabla hatujaendelea, naomba nimuombe Mungu. Baba Mungu uliye hai, takatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya neema uliotupa kukutana tena siku ya leo na mtazamaji wangu huyu. Ninakushukuru kwa sababu unalo jambo ambalo unakwenda kusema naye siku ya leo. Nijalie kama mtumishi wako, unipe neema ya kulifikisha hilo jambo kwake, katika jina la Yesu. Anza nasi na umalize nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina somo ambalo Mungu amenipa kama nilivyosema awali, lenye kichwa kinachosema namna mtazamo unavyoweza kuathiri maisha ya mtu, au namna mtazamo unavyoathiri maisha ya watu. Labda kabla sijaendelea, nitoe maana ya mtazamo. Yamkini kuna maana nyingi za mtazamo na ziko maana tofauti tofauti, watu wanatoa kulingana na mtazamo kibibilia, lakini wengine wameeleza mtazamo kulingana na sehemu tofauti tofauti. Sasa mimi nimejaribu kuangalia maana ya mtazamo kutoka kwenye kamusi au dictionary, wengine wanasema neno mtazamo ni ile hali ya kuangalia kwa umakini, ndio mtazamo. Na kwa lugha rahisi tunaweza kusema tazama, maana yake angalia, maana yake imetokana na neno angalia. Sasa kwa nini tuseme mtazamo una uwezo wa kuathiri maisha ya mtu? Unajua kisayansi, mtu anavyotazama kitu, macho yanaangalia, yakiangalia kuna mwanga unaoingia kwenye macho, unapeleka taarifa kwenye ubongo, ubongo unatafsiri, unasema kitu ulichokiona ni kitu fulani. Alafu ile taarifa inakujia kwamba ulichokiona, labda umeona moto unatakiwa ukimbie, au umeona nyoka inatakiwa ukimbie, au yule unayemuona ni rafiki yako ukamkumbatie. Umejuaje kama ni rafiki yako? Umejuaje kama ni moto? Ni ile taarifa ambayo imesafiri mpaka kwenye ubongo, imekurudishia taarifa. Kwa hiyo tunapozungumza mtazamo ambao nataka niueleze, nataka tubebe hii maana ya mtazamo halisi wa kutazama, na unapotazama ile picha inaingia ndani, ikiingia ndani inaenda kutafsiriwa, ikienda kutafsiriwa inakuletea matokeo. Sasa mtazamo unaotaka tuangalie ni ule mtazamo wa ndani. Unajua huko ndani tuna macho mengine, ndio maana Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na ukisoma tafsiri nyingine hata za Biblia ya Kiingereza anasema macho ya mioyo ni uelewa. Maana yake tunayo macho mengine huko ndani ambayo yanaweza yakaona, yakachukua hiyo taarifa ikaenda kutafsiriwa na ikakuletea maana ile kitu kilichobeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo huo mtazamo wa ndani huko ndani, ndio maana kuna wakati ukifumba macho kuna vitu unaviona rohoni. Yamkini unajiona baada ya miaka 10 utakuwa mtu fulani. Mwingine akifumba macho anaona kuna hali fulani ya furaha inakuja mbele. Mwingine akifumba macho anaona kuna hali fulani ngumu inakuja mbele. Mwingine akifumba, kila mtu, hata unaweza ukawa hufumbi macho, lakini kwa hali yako ya kawaida tukikuuliza unaona nini kwenye maisha yako, mwingine ataona, atasema naona kufanikiwa, mwingine anasema naona kufeli, mwingine. Kwa hiyo huo mtazamo unaojiona ndani una athari kubwa sana kwenye maisha yako au kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kitu unachokiona mbele huwa kinaenda kinatafsiriwa, kinakuletea, yanakuwa maisha yako halisi. Na ndio maana ukisoma Mithali mlango wa 23, Mithali 23 mstari wa 7, tuanzie hapo. Mithali 23 mstari wa 7, maneno ya Mungu yanasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake nini? Huyu mtu kaona huko ndani, Alivyoona huko ndani, hiyo taarifa imeenda imetafsiriwa. Ilivyotafsiriwa ikaleta uhalisia, na uhalisia unaokuja unakuja vile ulivyoona. Hauwezi ukaona mtu alafu tafsiri inayokuja ikasema umeona simba. Hauwezi ukaona nyoka, tafsiri inayokuja ukaona labda nimeona mbuzi. Utaona kulingana na ile tafsiri au kulingana na ile picha uliyoiona. Kwa hiyo ukiwa kwenye maisha yako ukiona kuna hali ya kushindwa, kinachotafsiriwa na kuletwa kwenye maisha yako halisi ni kushindwa. Kwa hiyo unajikuta kama mwanzo ulikuwa na tabia ya kujiona mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Baada ya muda ile ya mimi siwezi inageuka inakuwa maisha yako. Hata tukikuletea jambo katika mwili wa nyama utajikuta hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu ndani uliona hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake unachokiona kinageuka yanakuwa ndio maisha yako halisi. Na ndio maana nimesema mtazamo una asilimia kubwa ya kuathiri maisha ya mtu. Hata kama huyu mtu alikuwa na nyota kubwa, hata kama huyu mtu aliandikiwa maisha mazuri, lakini akianza kuona tofauti na ule uhalisia, hakuna namna atakavyoweza kuifikia hiyo ndoto au kuyafikia hayo maisha kama hajabadilisha huo mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie watu wengine hapa. Ukisoma kwenye Hesabu mlango wa 13, najua ni habari ambayo watu wengi tunaifahamu, habari ya wapelelezi. Huu mlango ukisoma ulikuwa unaeleza habari za wapelelezi ambao Musa aliwatuma wakiwa wametoka Misri, wanasafiri, walifika mahali. Musa akaona badala ya kwenda kuingia ile nchi tukiwa wote wageni, hebu tuwatume watu wakatuletee taarifa ya ile nchi. Walipoenda, yalienda makundi ya watu, walienda kundi la watu 12 na walirudisha taarifa. Na watu wengine huwa wanahisi kuna watu walikosea kwenye ile taarifa. Taarifa ilivyokuja haikuwa imekosewa. Walikuja watu 12 na watu 10 walikuwa wana taarifa ya kwao na watu wawili walikuwa na taarifa ya kwao tofauti na taarifa ya wale wenzao 10. Wale 10 walieleza kwamba ile nchi tumeikuta ni kweli, ni nchi nzuri sana, ina matunda. Walikuja na ushahidi wa matunda wamechuma. Walikuja na ushahidi wa vitu kuonyesha kweli kilichoongelewa kwenye ile nchi kwamba inamwagika maziwa na asali ni kweli. Lakini kwenye maelezo yao kuna mahali ambapo walianza kusema lakini. Ukisoma mstari wa 28 ile Hesabu 13:28 anasema lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Ukiendelea kusoma hiyo habari, wanawaeleza wale watu ambao walionekana ni wakubwa kwao na hawakuwa wanadanganya. Wanasema yale ni majitu, ni makubwa kwa hali ya kawaida, walikuwa hawajawahi kuona watu wa namna ile, kwa mara ya kwanza ndo wanawaona. Na wakaeleza sifa zao. Sasa mstari wa mwisho hapo wa 33 wakaeleza jambo ambalo ndo nataka tuliangalie hapa. Mstari wa 33 anasema kisha huko tuliwaona Wamefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wamefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Hawa watu walipoona wale watu ni wakubwa mno, ndani yao wakajiona ni mapanzi. Huo ni mtazamo ambapo picha iliyojengeka ndani ni mtazamo huo wa kusema hatuwezi. Waliwaona ni wakubwa mno kiwango cha kwamba walijiona wao ni mapanzi. Sasa kitu ambacho nilishangaa hapa, wanasema ndivyo na wao walivyotuona. Sasa sijajua kama walipata muda wa kuwauliza hao watu kwamba mnatuonaje sisi. Unajua kuna wakati unaweza ibidi waulize watu, hata Yesu aliwauliza watu huko nje wananiita mimi nani? Sasa sijui kama walibahatika kuwauliza au hizi taarifa za upanzi walizitoa wapi, mimi sijui. Lakini kitu ninachotaka tujifunze hapa kwamba kuna wakati wewe ukijiona panzi, usifikiri mtu wa nje atakuona simba wakati wewe umetangulia kujiona panzi. Na kwa sababu hiyo unapojiona hauwezi, Uwe na uhakika watu wa nje wanakuona hauwezi sana. Kwa hiyo kama unategemea kuwe na kitu kinachotoka nje cha kuja kukusapoti wewe, yani watu wakuamini, wakupe kitu au wakupe nafasi wakati wewe mwenyewe hujajiamini, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilijifunza hapa kumbe mtazamo wa namna ninavyojiona unabadilisha maisha yangu. Na ukisoma kwenye hiki kitabu cha Hesabu huu mlango wa 14 unaanza kuona wana wa Israeli walipopewa zile taarifa. Biblia inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Zile habari mbaya zikaingia ndani, zikajenga mtazamo mbaya au mtazamo hasi. Ukisoma tafsiri nyingine za mtazamo anasema ni ule uelewa, ni zile hisia za ndani, wakawa na uelewa tofauti. Wakati huo usisahau kwamba wametoka Misri na wamemwona Mungu amewapiga adui zao kwa uweza mkubwa sana, lakini walisahau hilo jambo, wakajikuta wanajiona kama panzi, wakasema tunarudi Misri. Hawa watu hawakuwa wanarudi Misri kwa sababu wamepigwa na lile jeshi. Wanarudi Misri kwa sababu wamewaona wale ni wakubwa, lakini hawajajaribu kupigana nao. Na ndicho ambacho watu wengi tunaona leo. Unajua kuna mahali nilienda nikakutana na mtu anasema kwa kweli kwenye huu mji hauwezi ukafanya biashara ikafanikiwa. Nikamuuliza, umewahi kufanya? Hapana, wanasema tu. Sasa ungefanya ili usifanikiwe, ili tuone kwamba kweli hili eneo watu hawafanikiwi. Na watu wengi wamekwamishwa ndoto zao mahali hapa kwa mitazamo kuwa hasi, kwa sababu ya taarifa walizoambiwa. Zile taarifa zimegeuza mitazamo yao ndani, badala ya kuona ushindi wanaanza kuona kushindwa. Na kwa sababu hiyo, huyo mtu hata umlazimishe afanye hilo jambo, anaweza akafanya na lisiwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe.